Ajili hayo watakao kuwa watakatifu. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu mwenyewe ndio aliyowatenga hao watu, watakuwa watakatifu kwa Bwana. Ukimsikia mtu anasema, oh, kwani wao mbona hata wao wanafanya hivi na hivi na hivi wanakosea, hiyo sio kazi yako. Usipate kutoa muda wako kwa ajili ya kumdiscuss baba yako wa kiroho. Neno la Mungu linasema msiwaguse masi wangu wala msiwadhuru nabii zangu. Mungu ameonya. Tumwangalie Musa. Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alitumwa kwa ajili ya kuwavusha wana wa Israeli. Alipokuwa katika kazi hiyo, alioa Mkushi. Yamkini ni kweli Mungu alikuwa amekataza msichangamane na watu fulani. Kwa nini nasema kwamba kazi ya kumfuatilia baba au kumfanyia follow up sio kazi yako? Haruni na ndugu yake wakaanza kumsema, hapa amekosea, hapa amefanya hivi na hivi, nataka utoke kwenye hilo eneo. Yamkini na wewe umekuwa ukikuta watu wakidiscuss na wewe unasema, ah, kumbe ndio hivyo hivyo. He, hiyo kweli jamani, baba hiyo kweli amefanya vibaya. He, kumbe sio kazi yako. Wale walisema ukweli kabisa, ni kweli Mungu alikataa. Lakini nini kiliwapata? Walipata ukoma. Neno la Mungu ni kweli, yeye ndo amekataza. Msiwafanyaje? Msiwaguse. Utakutana na mtu kanisani, yeye kazi yake ni yani, baba umesikia, baba hivi hivi, yani imeenda imerudi. Kuogopa sana hivyo vitu. Ukoma sio lazima ubadilike ngozi kama Miriam. Unaweza ukawa ukoma kwenye biashara, ukashangaa kwa nini, mbona natoa fungu la 10, mbona nafanya hivi? Leo tutatubu. Yumkini kuna ukoma tunao kwa sababu ya kuwagusa masio nani? Wa Bwana. Yumkini kwa namna moja au nyingine umewahi kuchangia hoja, kwa sababu naamini kati ya Miriam na Haruni hawawezi kuwa wanaongea kwa pamoja kama kwaya kwamba amekosea, walioongea kwa pamoja. Hapana, kuna aliyeanzisha mada. Lakini ukiangalia adhabu haimtaki mwanzisha mada, wote mliokaa mkajadili. Na ndio maana nasema kwa nini mataifa wanafanya ghasia juu ya jina langu na juu ya watu wangu? Kwa nini? Ina maana kumbe tunapokaa kuwajadili wao kwa mabaya, ina maana tunafanya ghasia, tunamdisturb Mungu. Kwa nini? Ukimgusa umegusa mboni ya jicho la Bwana. Haijalishi kwamba ni kweli amekosea, sio kazi yako. Na ukiweza kuvuka kwenye hilo eneo ukafanikiwa kuvuka kwenye hilo eneo, basi kuna vitu vitaenda vyenyewe. Wale wameajiriwa na Mungu. Mimi nikifanya makosa kazini, anayedili na mimi ni bosi wangu. Na wao wameajiriwa na Mungu kwa ajili ya kazi ya kuongoza watu. Tunapofika mbinguni, wao ndio watakaodaiwa hesabu zetu. Tunapoondoka hapa, atakaporudi Yesu, hataulizwa Mama Sophie kwamba vipi kuhusu ripoti ya Neema, vipi ripoti ya Margaret, vipi ripoti ya Ibrahim, hautasikia. Lakini ataitwa Maximilian. Yeye ndo atasema Mama Sophie huyu kiukweli, 1 2 3, ripoti yake hii hapa. Hamina majeshi. Kwa hiyo kumbe yeye ana kazi kubwa ya kutolea wewe ripoti, na ndio maana unapoenda kinyume na kushindwa kutii na kushindwa kumsikiliza, ina maana unapigwa. Mungu alikuwa haendi kuzungumza na Haruni, alikuwa haendi kuzungumza na Miriam, alikuwa anaenda kuzungumza na Musa. Tena anasema wengine nitaongea nao kwa ndoto na kwa njia mbalimbali, lakini sio kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni face to face, uso kwa uso alikuwa anazungumza naye. Baba akikuombea, kuna namna hicho kitu kinapata upenyo, kwa sababu anasema Baba, angalia umenipa fulani, angalia anapopitia, mfanyie upenyo kwa ajili ya jambo hili, kwa ajili ya jambo hili, kwa ajili ya jambo hili. Pengine mimi nilikuwa jana siamini kuomba, nimechoka, nimelala kichwa sielewi, yaani sielewi, nimechoka sana. Nashtuka naona baba yuko kuniombea, baba ananiombea. Niliposhtuka nikawa na nguvu ya kuomba saa 8 hiyo. Imagine saa 8 yeye yuko anaomba, lakini mimi na wewe tumefanyaje? Tumelala. Pengine kuna mpango mbaya ambao adui alikuwa amepanga kwa ajili yako, lakini Mungu anamuinua yeye, anasimama. Na ndio maana Mungu anasema naangalia kama yuko mmoja atakayesimama mahali palipobomoka, huyu tu mmoja. Na sisi tukasema Baba, nenda wewe. Wana wa Israeli wakasema Musa, nenda wewe, sisi tutasikia kutoka kwako. Na walipojidai kimbelembele wakasema hapana, kila siku unaenda kwa mlimani unakaa siku nyingi.
Lakini